Haitokaa, iwezekani. Hatuwezi kukaa tuangalie tu pesa kwenye akaunti, mradi huu ukakamilike. Na huu mradi mkifanya masiara utaondoka na mtu. Wakati mwingine tuwasaidie wananchi, isijengeke tabia kwenye Wizara ya Maji. Mwananchi wa Mabokweni, mwananchi wa kijijini Mkinga kukosa maji kaonekana ni haki yake. Hapana. Sisi ni Wizara ya Maji, jukumu letu watu wapate maji. Pesa pendo itoke. Pesa ifanyaje? Itoke ije ikakamilishe mradi hapa, watu waweze kupata maji. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema pesa hii iliyokuwepo itoke, iende kakamilishe mradi wa maji, wananchi hawa Mabokweni waweze kupata huduma ya maji.
Leo tumekuwa na ziara ya siku nusu siku na Mheshimiwa Waziri, lakini lengo kubwa kabisa kutatua changamoto iliyopo katika utekelezaji wa mradi wa Mabokweni. Mradi huu unajumuisha vijiji 6 au mitaa 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo na kiongozi akitoa maagizo basi yanatekelezwa. Si tumepokea, tutatekeleza kuhakikisha mradi ule unaenda kutoa maji ndani ya mwaka, kabla mwaka huu wa fedha hujaisha, mradi ule utatoa maji na vijiji vyote 6 vitakuwa vimefikiwa na huduma ya maji.
Lakini huu mradi wa Mabokweni wenyewe ulikuwa na vijiji vitano tena ambapo ni Mleni, Kibafuta, Mpirani, Ndaoya na Kongoleani. WSDP program ya kwanza ndio ilikuwa inatekeleza mradi huu, na mkandarasi aliyekuwa anafanya mradi huu alikuwa anaitwa NCL wa Base, alikuwa anafanya kama joint venture. Mradi ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 4 na pointi, bilioni 2 na pointi 4. Mkandarasi alishindwa njiani kwa changamoto mbalimbali alizokuwa nazo, na ilipofika tarehe 24 Mei 2019, kwa hiyo tarehe 24 Mei 2019 Halmashauri ya Jiji la Tanga walivunja mkataba na yule mkandarasi. Baada ya hapo, kuanzia mwezi Januari 2020 kukawa na michakato ya huu mradi kuhamishia Tanga UWASA. Hapo tunakumbuka mpaka ziara ya Waziri Mkuu mwezi Machi 2020 ilitolewa maelekezo rasmi pale na michakato ya sisi kwanza kufanya kurejea ule mradi ukaendelea.